Amen. Amen. Kwa hiyo tuko, we are working around the clock kuhakikisha hili jambo linatimia. Hatujalala, kila saa tuko pamoja kuhakikisha jambo hili linakuwa rasmi katika tarehe tuliyoitangaza, labda vinginevyo. Lakini ibada zetu ni Jumaa Alhamisi kama hivi, tunaichambua Biblia. Tunapatikana Dar es Salaam Kunduchi. Unashuka kituo cha JKT, unavuka barabara, unauliza tu maeneo yale, watakuonyesha kanisa la Kanani liko wapi. Ni mwendo wa kutembea na mguu, utatupata. Jumapili asubuhi tunapatikana hapa. Kumuona Bishop Robert ni bure, na muda wote ukiwa utapewa appointment card, utakuja umuone kwa mazungumzo ya uso kwa macho. Lakini tunafanya maombezi hapa bure. Una mikosi, una mabalaa, mambo yako yametiwa giza, Yesu atakuletea nuru. Amen. Kwa kadri unavyolisikia neno la Mungu, neno la Mungu linaitwa nuru. Kama unavyoona jua linawaka na watu wote duniani wanatiwa nuru, neno la Mungu pia linaitwa nuru. Likiingia ndani ya moyo wako litangaza kila mahali, utaona vizuri njia. Unaweza kuwa umekosea, umeenda njia za watu, ndio maana una mikosi, una mabalaa, una shida zisizoisha, unalala na majini, huwezi kuoa, unaoa jini, huwezi kuolewa, unaolewa na majini, ulali usiku, vinyamkera vinakusumbua, umeenda njia ambayo sio sahihi kwa sababu ya giza. Sasa ukilisikia neno linaweka nini? Unaona njia. Mtu aliyoko mchana apotei, ajikwai. Wa usiku anafanya nini? Mtu aliyeokoka anaitwa ni mtu wa mchana, asiyeokoka anaitwa mtu wa usiku. Kwa hiyo ni sharti ukiokoka ndipo nuru inaingia kwako. Mshike jirani yako, mshike jirani yako, muulize wewe ni wa mchana ni wa usiku? Amen. Asante sana. Kwa hiyo ni vizuri ukapata muda wa kusikia neno. Wewe ambao unakosa siku kama hizi ni mtendakazi, ni vizuri ukasikia neno. Ima ufuatilie hapa direct ama uende ama uje moja kwa moja hapa ama ufuatilie kwa njia ya YouTube. Siku husika kama hii macho yako yatatiwa nuru. Ukisoma kitabu kile cha Luka, nitoe utangulizi tu. Kitabu kile cha Luka, tunaona mahali hapa Yesu anakutana na wanafunzi wake. Wanakwenda tuangalie Luka 20 na Luka 20 na tutapata picha sura ya 24. Tutasoma mstari wa 13. Mstari 13 labda twende mpaka 35. Ni utangulizi tu. Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 30. Samahani, mpaka 35.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2 hivi. Nyakati hizo usafiri wao ulikuwa ni wa miguu, hakuna basi, hakuna ndege, hakuna boti kwenye nchi kavu, ni punda ama miguu. Tunakubaliana wote, watu wa nyakati za Biblia walikuwa imara sana kuliko kizazi hiki. Hawakuwa na magonjwa kwa sababu waliunguza sukari yote kwa kutembea na miguu, kwa kulima na kwa kufanya shughuli ngumu zilizosababisha waishi muda mrefu. Sifa mojawapo ya kuishi muda mrefu ni kuhakikisha unaufanyisha mwili wako kazi. Amina. Ikiwa unabweteka tu utakufa mapema. Mwanadamu ameumbwa kujishughulisha, kuzunguka zunguka, Fanya fanya mazoezi, ruka ruka, tembea tembea, piga piga mpira. Amina. Ili ufanye mazoezi, ruka kamba, nenda kwenye gym, pasha pasha. Amina. Wale wa vijijini, lima kama unalima, fuga, uwe na kitu cha kujishughulisha, cha kutembea, angalau uende huku, uende kule, utembee kwa jirani, utembee kwa mpendwa mwenzio. Lakini kizazi cha leo ni gari 24/7. Akifanya hivi lift, akifanya hivi, akipata hela kidogo, kutembea inakuwa shida kweli kwake. Ni kweli? Sio kwake, kwetu, kwa sababu ya kizazi hiki. Leo watu lifestyle imebadilika sana. Hawa mwendo wa masaa mawili wanatembea kwa nini? Wataumwa saa ngapi? Sukari yote inaunguza. Leo tunabugia masukari, soda, askrimu, vitumbua, mandazi, ngano, sukari plus sukari, masoda, majuisi huko Amerika yanataka kuua watu. Wakitoka pale miili imekuwa minene kama spika. Amina. Wameharibika, wamekuwa shapeless. Titi hujui ni titi ni kalio, maana vimebadilika kabisa. Amina. Wamebadilika kabisa kabisa, wamekuwa shapeless kwa sababu ya ulaji. Ulaji usiokuwa na mazoezi. Amina. Sasa hawa wenzetu walitembea masaa mangapi? Mawili. Leo mtu ukimwambia kanisa liko huku mbali mbali, hawezi hata kutoka hapo Mtongani kuja hapa, Tegeta kuja hapa. Sikuwa na nauli. Unakaa wapi? Anakaa Tegeta, Mtongani, sijui Kawe, sijui Afrikana. Sina nauli, anakaa Kinondoni. Sina nauli, anakaa Buza. Hapo ni karibu. Amina. Masaa mangapi wanatembea? Mawili. Sasa mstari wa ngapi? Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia kaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasitambue. Akawaambia, maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja jina lake Kleopa akawaambia, je, wewe ni peke yako tu ni mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani hayo? Yesu anafanya utafiti, ni msomi mzuri. Walokole wa leo hawajifichi, wakifika mahali Bwana asifiwe, Yesu anajificha. Amina. Anataka kusikia habari. Walokole leo huwezi kabisa, hata ukitaka kujificha tu mchungaji. Walokole leo tukisimama kwenye basi ukasema Bwana asifiwe, utaitika amen, utawajua huyu ni mlokole. Amina. Kuna mahali inabidi ujitambulishe, kuna mahali inabidi ujifiche. Mwenye masikio. Yesu alikaa nao, anauliza mambo ambayo anayajua. Anajua fika nini kinaendelea, lakini anauliza, nyinyi nini kinazungumziwa hapa mjini? Wanampa taarifa zote kwa mshangao. Na yeye anasikiliza awadhi yake wale, asemi najua yote, ajitambulisha akasema hicho najua, ananyamaza tu, azifu hajui chochote. Lakini hiyo ni hekima pia tunajifunza. Hata kama unajua jambo, mtu analileta kwa shauku, mpe nafasi aseme. Lakini hilo nimeshalijua, nimeshalisikia, usiendelee. Jamani, kuna jambo zamani wewe unazungumza ya juzi hayo. Mpe nafasi mtu aseme. Akija na shauku mume wako, mke wako, anaanza amekuja na habari njema azifu hujasikia, mwambie bwana we, mambo yalienda hivyo, ikawaje?
Mpe muda ili azungumze, aone ameshare na wewe, ingawa unawajua yote. Utakuja kumwambia baada ya siku 3 4 kwamba lile jambo nilikuwa ninalifahamu. Lakini usimkatize hapo hapo, mpe nafasi aseme. Fundi huyu kaja na habari, niambie, mpeni nafasi. Inapendeza, ni hekima na busara katika jina la Yesu. Tuko kwenye utangulizi. Mstari wa ngapi? Wa 19 D. D 6. Wa 16. Wa 19? Mstari wa 17. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasema, wakasimama, wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akawaambia, je, wewe peke yako hu mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani hayo? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareth, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani wakubwa wetu walivyomtia katika mikono ya katika hukumu na kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tumetumaini ya kuwa yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha walipokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakisema kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine walikuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye mwenyewe hawakumuona. Amina. Wanaamini lakini hawaamini kwa sababu hawajaona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walikokuwa wakienda naye, alijifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani na kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akabariki, akamega, akawapa. Tuseme wote, yakafumbuliwa macho yao. Rudia tena, yakafumbuliwa macho yao. Wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu, wakakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simeon. Nao aliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Ndiyo tunaona hapa wanafunzi wa Yesu, Yesu anasimama katikati yao, hawaletei maono, hawapaki mafuta, asemi njoo mkanyage mafuta, njoo niwabashirie. Anawafundisha neno kutoka Musa mpaka manabii. Neno kwa huyu ni mwalimu sasa, yupo katikati yao, anawafundisha neno. Walimu kama hawa leo hawapo. Ukienda kanisani ni maji mafuta, ni maji, nunua mafuta, nunua maji, nunua kile, nunua. Wanafanya business wachungaji, wanatafuta hela tu, hawako kwa ajili ya kukuhurumia wewe, kutafuta roho yako, wanatafuta pesa. Kwa hiyo ni vizuri tunapookoka tutafute madhabahu sahihi kama tunataka mbingu. Kama tunahitaji vitu vingine, endeleeni, mtaibiwa na mikosi itazidi, maji mtapaka, mtaendelea kuumwa, mafuta mtakanyaga, mtaendelea kuteseka. Majinamizi, vinyamkela havitaisha kwako. Mikosi na balaa itakuwa kwako. Wewe ni shahidi unanitazama, umefanya vitu hivi, au ni mwaka wa tatu unapaka mafuta na kunywa maji, nothing. Things get worse day after day. Mambo yako yanakuwa magumu siku baada ya siku, pamoja na kunywa hayo maji na vitu vingine. Lakini pili, tunaona Yesu alipomega mkate akashukuru akawapa, macho yao. Neno la Mungu linaitwa chakula. Neno la Mungu linaitwa chakula.
Unapokula neno la Mungu hapa kwa umega mkate, macho yako yanatiwa, unaanza kuona manabii wa uongo kwamba ni waongo, ni waongo. Zamani ulikuwa unaona ni wazuri, ni watu wa Mungu, lakini kadri macho yako yanavyotiwa nuru, unapambanua, kumbe huku naibiwa, huku ni uongo, hawa ni wapiga hela kweli, hawa ni wasakatonge. Amina. Unaanza kuelewa umuhimu wa kubatizwa, umuhimu wa kuokoka, unawezaje kupona maradhi yako na magonjwa yako kwa njia rahisi. Macho yako yanatiwa unapomega mkate, unapolisikia neno, sio unapoenda kumwagiwa maji na mafuta, utaendelea kuwa kipofu tu. Utaendelea kuwa kipofu tu. Uoni. Lakini unaposikia neno la Mungu ndio macho yetu yanatiwa. Sasa tusio tunakosa ibada ili tuendelee Yesu kutufunulia. Kadri unavyokosa neno la Mungu ndio unazidi kuwa kipofu, unapoteza uono. Mwisho wake unaona wigi na mikorogo ni kitu kizuri. Unapozidi kukaa kwenye neno ndipo macho yako yanatiwa nuru. Shetani anajua kwamba mtu anayesikia neno macho yake yanafumbuka. Unamuona Yesu alivyo yupo duniani, anaweza kufanya lolote alitakalo. Unaona uzuri na ukubwa wa Yesu kuliko tatizo lako. Unajua Mungu ndiye aliyeniumba, anaweza kunitoa kwenye maradhi haya, kwenye magonjwa haya. Anaweza kunibariki na mimi nikaitwa mama watoto. Anaweza kunibariki na mimi nikaitwa mama mwenye nyumba, mother house. Anaweza kunibariki katika biashara zangu za kuchoma vitumbua, kuuza genge. Anaweza kuniinua nikapata uzima. Hii Mungu ni mkubwa. Mungu ana uwezo. Lakini haya hayawezi kuja kwako kama macho yako hayatiwi nuru. Utakuwa unahangaika na waganga wa kienyeji, leo dawa hii, kesho dawa ile, unapoteza hela. Kwenye maji na mafuta unapoteza hela. Uchumi wote ambao Mungu amekubariki mdogo, badala ya kuongezeka unazidi kupungua siku baada ya mwisho unafilisika, unakuwa maskini kabisa. Kwa sababu macho yako ni kipofu, unatembea gizani. Kuokoka ndiko macho yetu yanatiwa. Mpe Yesu maisha yako akubadilishe. Wala utaambiwa toa heleni au toa mikorogo. Ukiendelea kusikia neno tu, macho yanatiwa. Unaona hii inaweza kuwa nimevaa nyoka kichwani. Inaweza kuona hii vitu hivi kumbe si vya Mungu, ni yuko mtu anavimiliki. Ala, kumbe mikorogo sio. Ala, kumbe vitu hivi vya kuweka mafuta haya sio. Oh, Mungu nisamee. Utatubu mwenyewe kadri macho yanavyotiwa. Lakini ukiwa kipofu unatetea, jipambe, kuna shida gani? Mungu anaangalia roho. Mungu angeangalia roho, asingeandika katika Petro wa 3:3 kwamba wanawake wasijipambe. Na Agano Jipya ndio the best kuliko Agano la Kale. According to the Bible, katika Hebrews, katika kitabu cha Waebrania 9:8 anasema Agano la Kale ni kitu kikuukuu. Kwa hiyo neno lolote la Agano la Kale lazima ulithibitishe agano. Neno lolote la Mungu ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho. Lakini lazima ujue kuna neno ambalo limeshapita, unabii ambao umeshapita, hautuhusu sisi. Amina. Unazungumza habari za kizazi kile, wewe unaofanyia ni kazi leo, unapotea kwa sababu hujui maandiko. Lakini ukikaa chini ukajifunza neno la Mungu, kuna faida katika kumsikiliza Mungu aliyetuumba katika jina la Yesu. Ndio. Amen.